Asubuhi njema, karibu sana tuweze kutazama habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti hii leo. Siku nzuri kabisa, magazeti mawili nayo, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nianze ukurasa wa mbele, gazeti la HabariLeo, kubwa ni janga la corona, hoja sita za Magufuli zinazotikisa dunia. Kwenye ukurasa wa 18 imeandikwa kwa kina taarifa hiyo. Ndugai asema wabunge Chadema watarudisha posho. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la HabariLeo kuna undani pia wa taarifa hiyo. Lakini pia mbunge akutwa na silaha 16, risasi 536 katika kabati la nguo. Utaweza kumfahamu ukipata nakala ya gazeti hili leo katika ukurasa wa tatu kwa kina kabisa. Vijana 20,143 wapata mafunzo JKT, nchi shwari. Kwenye ukurasa wa pili kuna undani wa habari hiyo. Lakini hatua za udhibiti corona zaleta kasheshe Kenya. Unaweza kuona pia hiyo kasheshe katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili leo la Habari. Habari katika picha inamuonyesha waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Angellah Kairuki akitakasa eneo analokaa kwa kutumia kitakasa mikono kabla ya kuendelea na vikao vya bunge mjini Dodoma hiyo jana. Muonekano wake gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele hii leo inaonekana hivi. Katika ukurasa wa michezo, habari kubwa hii leo ambayo imepamba gazeti hili, bodi yazihurumia klabu. Kwenye gazeti hili ukurasa wa michezo kuna undani wa habari hiyo. Lakini pia makocha wafurahia kusudio la ligi kuanza katika ukurasa wa michezo. Lakini pia Harmonize amtikisa Mavoko, amsikitikia Mavoko kwenye ukurasa wa 23 imeandikwa habari hiyo kwa kina. Ukipata nakala yako utaweza kusoma undani na muonekano wake leo ukurasa wa michezo kwa hivi kwenye gazeti la HabariLeo. Nikikupa upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa hii leo ni JPM abadili mtazamo wa dunia kuhusiana na corona hiyo, kwa kina imeandikwa na gazeti hili. Lakini pia style ya lockdown huko Ulaya ni tofauti na Afrika, kwa nini? Kimeandikwa humu kwa kina kabisa. Lakini bajeti ulinzi yapitishwa na Chadema wawekwa kikaangoni. Ukipata nakala utaweza kusoma undani kabisa wa hii leo wa gazeti hili la Daily News. Na muonekano wake kwenye ukurasa wa mbele Daily News leo inaonekana hivi. Pata nakala yako ili uweze kusoma undani wa taarifa hizi. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa, TFF yatakiwa kusaka mbinu mbadala ya kiuchumi. Lakini pia nyota wa Everton wa zamani avutiwa na Dilunga. Ipo pia hii leo ya msimu wa ligi huko Ethiopia wavunjwa, kisa ni corona. Kisha unapata nakala ya gazeti la Daily News uweze kusoma undani wa taarifa hizo. Muonekano wake kwenye ukurasa wa michezo Daily News leo inaonekana hivi. Hivyo ni vichwa vya habari katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za michezo katika magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo. Lakini kuna taarifa mbalimbali za uchumi, masuala mbalimbali yanayoendelea pia imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Hakikisha unapata nakala yako. Tupo kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka huko habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na siku njema.